Maisha ambayo tumepewa na Mungu, we must make use of our lives. And I want to say that the book of James inasema, our life is like a vapor. Our life is very brief. You know, it is on this ground in the year 2018 that we wedded our late MP in this ground. And today we are here to do his last wedding. And that is why I'm saying our life is very brief. Our life is like a vapor. So friends, as we live, wakati ambao tunaishi ni lazima tujue ya kwamba maisha yetu ni maisha ambayo ni ya fupi mno. Even though death is certain, we are never prepared for death. Hakuna mtu ambaye anajitayarisha kwa kifo, ni kwa sababu ni mambo ambao unakuja kighafla. Hata leo wakati ambao tuko hapa, hakuna mtu anaweza sema ya kwamba hako tayari kwa sababu ya kifo. So nimesema jambo la kwanza ya kwamba death is a certain step. All of us are candidates of death. Number two, that I want to be able to say ni ya kwamba death is uncertain. Why do I say it is uncertain step? Ni kwa sababu hatujui kifo yetu itatoka kwa njia gani. Wengine watakufa kwa pikipiki, wengine watakufa wakiwa wagonjwa, wengine watakufa kwa njia tofauti tofauti. Because all of us are candidates of death. And one thing that is very fun about death, it does not look at the age. Bwana Yesu asifiwe sana. We know not when, we do not know where and how we shall die. That is the uncertainty of death. When we could have asked our brothers that their bodies are here today, they never knew that that was the day. Because when they were leaving their homes and leaving their families, they were very glad and very happy because they knew they were coming back to meet again. So friends, it is very much important to note, kupata kutambua ya kwamba we do not know the nature of death that will be able to take our life. It is very painful the way that our friends were, the lives of our friends were lost. But I want to tell you that all of us, we do not know how and when our death shall come. Bwana Yesu asifiwe sana. So I want to say that the deceased one and our family have probably never given thought about passing away. The uncertainty of death is that death does not matter about the age, it comes at any time. Jambo la tatu ambao nataka niseme kwa mambo ya kifo ni ya kwamba death is the final earthly step. Yaani ndiyo safari ya mwisho katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. So death is the end of the earthly life, end of earthly responsibility. Today, as we see our brothers here, they have finished their journey, they have done their part. They will never rise up again to be able to do anything again. Bwana Yesu asifiwe sana. Waheshimiwa, nataka niwakumbushe ya kwamba wakati ambao Mungu ametupatia nafasi, wacha tutumikie wananchi, wacha tutumikie watu kwa wakati ambao Mungu ametupatia, kwa sababu hatuelewi ni siku gani ambao Mungu atatuita nyumbani. That is why we are saying that when we die, we end the responsibility ambao tuko naye katika hapa ulimwenguni. Jambo lingine ambalo ningependa niseme kuhusu kifo ni ya kwamba death is a parting step. Ni ya kwamba ni wakati ambao unapiga kwaheri kwa watu ambao unawajua. Kwa sababu gani? Kwa sababu utapata kuwaona tena. Kwa hivyo wakati ambao tunaishi, nataka tujue ya kwamba wakati ambao tunafanya ama tutakuwa na watu, wakati ambao tumekufa tutaonana nao tena. And something that is very funny about death ni ya kwamba it is a solitary journey. Safari ambao huwezi enda na marafiki, huwezi enda na familia. That is why we are saying ya kwamba death is a solitary journey, safari ambao huwezi ukaenda na mtu. Vijana, wacha niwaambie, kifo ni safari ambao huwezi enda na mama, huwezi enda na baba, ni safari yako wewe mwenyewe. Haleluya, Bwana asifiwe. Ninasema kifo ni safari ambao huwezi enda na mtu yoyote, ni safari ambao utaenda peke yako. And that is why today, as we celebrate the last of the loved ones here, they can never go with anyone, they go by themselves.
And that is why death is very painful, because a step which you can never be able to go with any earthly possession. So friends, as we gather to be able to tell our friends here goodbye, I want to tell the family that be encouraged in the Lord. Trust upon the Lord. They have finished their journey. They have finished their time here on earth. What is remaining is your time and my time. We were alive today. And in this journey, you can never carry anyone with you. It is a journey that you must go by yourself. So as we celebrate their lives today, my friends, I want to tell you ya kwamba for a Christian, death is the last step to the Lord Jesus. Ya kwamba kifo ndio njia ambao watu wetu wanarudi katika Mungu Baba. Mungu atusaidie, Mungu asaidie familia kwa wakati kama huu, mupate the solace from God. Ni kwa sababu gani? Baada ya hii ibada sisi wote tutaenda. Basi niko na mtu mmoja atabaki na nyinyi, anaitwa Mungu Baba. Yeye ndiye yule ambao anaweza kuwasaidia na kusimama pamoja nanyi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nikimaliza, kwa sababu tulichelewa, nimesema mambo machache kuhusu mambo ya kifo. Nimesema ya kwamba kifo ni ya lazima, kifo haijulikani ni siku gani. Tumesema pia haijulikani ni njia gani. Tumesema ya kwamba kifo ndiyo safari yetu ya mwisho wa ulimwengu, na kifo ni safari huwezi enda na mtu yoyote. Ni safari ambayo wewe mwenyewe unaenda kivyako. And as we live on this earth, my friends, let us try as much as we can to make use of our short life on this earth. Naomba tusimame na tuombe pamoja. Naomba tusimame wote tuombe pamoja. Sawa, no, hawa pande hiyo wachana. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Wacha na tuombe, baadaye nitaombea familia. Ni sawa. Ninaelewa hali. Hali ninaelewa. Kwa hivyo naomba tuombe pamoja. Mighty and everlasting Father, we want to thank you. We want to bless you for your goodness and for your love. Even at this moment of crying, your word is saying, Jehovah God, that nothing can separate us from your love. Paul counted tribulation, he counted sicknesses, he counted death, and he concluded that nothing shall separate us from your love. And that is why today, my Father, I want to put this congregation to you. Console together with them, stand together with them, give your favor upon them. We bless you and we honor your name because you are a great God. In Jesus' name we pray. Amen. Naomba kwa sababu niliombwa niombee familia. Bwana asifiwe sana. Ikiwezekana familia tukuje hapa. Familia. Oh. You want them to pray when they're there? It's okay, sawa. Tumeelewa, lakini mara mingi tunafanyaga mbele, lakini nimeelewa. Let us just pray. Father, we just want to thank you for these families that are mourning today. Lord, we have nothing to give to them. We are just human beings and mortal. We are limited. But Lord, how we pray, Jehovah Shaddai, that in such a time, my God, of these emotions, may you stand together with them. May you watch over them, my Savior. The young children that are wondering what happened, the young mother that has been left, the people that God are mourning, wipe away their tears, give them the special comfort and consolation that Lord Redeemer, the King of Glory, they may find hope in you. We thank you and we bless you because God, you are able to do it much more for your glory. In the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit. Amen. God bless you.
Thank you, Reverend. Hakuna sadaka. So, because of the nature of the program, I'll take back to Dan Mwangi, to take us in the next level. Thank you.
Asante sana mchungaji wetu. Kabla ya kuwapatia waheshimiwa ambao watakuwa na wimbo, naomba nimkaribishe gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu aseme machache, alafu tutaendelea. Karibu sana Your Excellency. Tumpigie makofi gavana wetu anapofika. Tuondoe hii tafadhali. Tumkaribishe gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu.
Haya, tukaribishe Mheshimiwa Gavana. Asante sana Mheshimiwa Gavana kwa kufika hapa. Tunataka kukaribisha uzungumze na wananchi. Thank you very much.
Watu wa Emurua Dikirr, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu kila mtu ajisalimie kama unaniona. Basi mimi nataka nichukue nafasi hii ya kipekee,
Ongea tulian.
nataka nichukue hii nafasi kusema watu wa Emurua Dikirr huko, watu wa Emurua Dikirr huko, hebu niendelee kwa sababu tunataka kuanza program. Kama vile mmesikia, naomba tuketi, naomba tuketi, naomba tuketi, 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 tuketi tafadhali. Na nyinyi askari sasa mwache, askari wetu mwache watu sasa. Wewe, wacha sasa watu. Wacha watu, nyinyi ndio mnasukuma watu. Nasema watu wa Emurua Dikirr, najua mko na machungu mingi. Tumepoteza mbunge wetu wa Emurua Dikirr Johana Ngeno, na nyinyi mnajua kama kuna rafiki kamili ya Johana Ngeno ni mimi. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? Johana Ngeno kwangu ni rafiki, ni political pillar, pia ni mepea mtoto yangu, bibi yake ni mtoto yangu. Na nafikiri kwa ile kazi yote amefanya Emurua Dikirr, hakuna siku sijakuja hapa. Ni kweli ama sio kweli? Sasa naomba kila mtu anyamaze, kwa sababu tunataka kuanza hii program na nataka tusikizane. Mimi nalia kama nyinyi. Tumepoteza kingpin yetu, na mimi najua yale ambayo nyinyi wenyewe mnajisikia, mimi nasikia vile mnasikia. Wapi Kechua? Kechua kuja hapa. Kechua, nataka niseme, nimesema tarehe 28 Mheshimiwa Johana Ngeno alitoka hapa nyumbani akaenda huko Nandi.
Kale Mheshimiwa Gavana tarikit en tarikit 28. Kale en tarikit 28 nekibo ajali.
Nasema mnasikia hapo? Hapo sawa? Hapo sawa? Na hiyo ni sasa program. Nataka niseme ya kwamba tarehe 28 rafiki yangu, ndugu yangu Johana Ngeno ametoka hapa nyumbani akaenda mkutano huko Nandi saa 10:30. Ndege iliyobeba na wale wenzake watano na pilot wakapata accident huko Nandi. Na mimi nataka niambie nyinyi watu wangu, tayari wakati hiyo niliposikia niliondoka kutoka Narok nikaenda kufika huko saa 5 kamili. Na ninataka kuambia nyinyi accident mbaya ilifanyika huko, na mara moja wakati nilifika huko niliuliza ni nini imemuua ndugu yangu Johana Ngeno, na niliomba watu ya KCAA wa authority waangalie Kenya Civil Aviation wafanye uchunguzi kamili, waniambie ni nini imefanyika huko. Mara moja tukaenda tukachukua mwili Na watu wetu wote waliaga dunia. Tukachukua hiyo miili tukaenda mpaka huko Uasin Gishu Eldoret, tukawacha huko. Asubuhi tukaondoa hawa tukaenda mpaka huko Nairobi Lee Funeral. Alafu jana tulikuwa na maombi kubwa ambayo tuliweza kuomba Mwenyezi Mungu na kuwaombea hawa na hasa familia. Mimi nataka kusema hapa, mnapoona pale, mnaangalia ile pale hiyo meza, tuko na senators karibu zaidi ya 20, tuko na wabunge zaidi ya 70 ambaye Johana Ngeno alifanya kazi na hawa. Tuko na mawaziri wakiongozwa na Mheshimiwa Soipan Tuya. Na kama vile mnajua, wakati Mheshimiwa wetu Rais William Ruto aliposikia hii ajali, alitoa amri mara moja uchunguzi ianzishwe, na hii kazi yote, gharama yote ya watu sita, Mheshimiwa Rais aliweza kugharamia ili tuweze kuwapea a decent send-off. Jambo la tatu ni kwamba mnajua Kenya yote inatuangalia saa hizi, na tunataka kesho, kwa sababu Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto na serikali yake yote watafika hapa, na tunataka kesho, leo hii ilikuwa ni siku yenu, ili tuwapee watu waweze kuzungumza. Tulikuwa tumechagua wakina mama, wazee waweze kuzungumza, na leo hii sio siku ya hawa wakubwa. Hawa wakubwa wataongea kesho, lakini leo ni siku.